Hapa ni eneo la Kishenge ambalo toka miaka zaidi ya 60 lilitengwa na Manispaa Bukoba kwa ajili ya kufanya maziko, lakini kwa sasa tunashuhudia ambavyo limechimbuliwa, na hii ni baada ya Manispaa Bukoba kufanya maamuzi eneo hili kulitenga kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kitega uchumi. Baada ya maamuzi hayo, Manispaa Bukoba ilifanya maamuzi ya kuhamisha makaburi toka mwezi Desemba mwaka jana. Msimamizi wa shughuli ya uhamishaji makaburi yaliyokuwa hapa anaeleza kuwa zoezi hilo limekamilika.
Hatua ya kwanza ya kuhamisha makaburi tumeikamilisha, na tulikuwa tuna jumla ya makaburi takribani 3,166 ambayo kimsingi tumeyaondoa yote.
Baada ya Manispaa Bukoba kukamilisha zoezi la kuhamisha masalia ya miili iliyokuwa imezikwa katika eneo hili la Kishenge na kufanya maziko katika eneo la Buhembe, kwa sasa Manispaa Bukoba inaendelea na zoezi la ujenzi wa kaburi ya pamoja katika eneo hilo la Buhembe.
Kuna makaburi ambayo yalikuwa yamejengewa ya mtu mmoja mmoja, alafu kulikuwa kuna makaburi ambayo hayaonekani. Kwa hiyo yale tulikuwa tunatafuta, halafu tumeyatengenezea kaburi moja. Kwa hiyo hatua zinazoendelea sasa hivi tunaendelea na hatua za mwisho ya kujenga hilo kaburi la pamoja.
Msimamizi wa shughuli hiyo anasema kuwa katika kaburi la pamoja ambayo inaendelea kujengwa, miili ya watu ambayo ilihamishwa kutoka katika eneo la Kishenge ambayo itazikwa katika kaburi hiyo ni miili ya watu ipatayo 3,099.
Kwenye ile ya mtu mmoja mmoja tumezika watu 67. Kwa hiyo waliobaki sasa kwenye 3,166 ndio wako kwenye lile kaburi ambalo ni la pamoja.
Yahamishwe na majina yake ili sasa vizazi vinavyokuja, kama ni babu alitangulia au ndugu, basi wajue kwamba amehifadhiwa sehemu fulani.
Ni jambo jema kwa maana lile eneo litatumika, tutapata frame za kutosha kwa ajili ya biashara, akina mama watafika pale kwa ajili ya shughuli zao za kila siku, sisi vijana wafanyabiashara wengine wadogo wadogo, kwa tutapata eneo kubwa kwa ajili ya kufanyaje, ya kufanya biashara zetu.
Baada ya Manispaa Bukoba kukamilisha zoezi la kuhamisha masalia ya miili ambayo ilikuwa imezikwa katika eneo la Kishenge na kuihamishia katika eneo la makaburi ambayo yapo katika eneo la Buhembe, Manispaa Bukoba itatangaza siku maalum ambayo itawakusanya ndugu na jamaa wa marehemu pamoja na kuita madhehebu mbalimbali ya dini kwa ajili ya kufanya dua ya pamoja kwa ajili ya kustiri miili hiyo. Benson Eustace, Bukoba, Kagera.
UFM. Kutoka.